Yes.
It shall be like a token and a sign.
Inaonekana kama ishara.
It shall be as a token and a sign that we shall point out things that will happen from tomorrow.
Itakuwa kama ishara ambapo itaonyesha vitu vitakavyotokea kuanzia kesho.
I shall point out things that will happen from tomorrow.
Nitaonyesha vitu vitakavyotokea kuanzia kesho.
And it will serve as a token
Na
Itakuwa kama ishara
that God is the one speaking.
kwamba ni Mungu anayeongea,
Not even a mere man.
sio hata mtu.
You can even expect what you expect.
Unaweza ukatarajia kile unachotarajia.
But then when a prophet is given a word,
Nabii anapopewa neno,
even your expectation don't stand a chance.
hata matarajio yako hayachukui nafasi.
The prophetic does not care about your expectation.
Unabii haujali kuhusiana na matarajio yako.
You wonder why even we do prophecies about football.
Unashangaa kwa nini tunafanya unabii kuhusiana na mpira.
This is to show you who is speaking.
Hii ni kukuonyesha ni nani anayeongea.
But because you are arrogant,
Lakini kwa sababu una kiburi,
you refuse to accept what God is using to confirm to you that he is speaking.
unakataa kutumia kile kitu ambacho Mungu anatumia kuongea nawe,
To show you that he is the one speaking.
kukuonyesha kwamba ni yeye anayeongea.
He can use anything, including football.
Anaweza akatumia chochote, hata mpira, lakini unakataa.
But you refuse to say, if this is spoken and it came to pass,
Na unakusema kwamba hii kama imeongelewa na imetimia,
then this too, it's God.
kwamba hiki pia ni Mungu.
You refuse.
Unakataa.
You think we do football prophecy for nothing.
Unadhani tunafanya unabii wa mpira bure?
No.
Hapana.
These are proof checks.
Huu ni uthibitisho.
The length at which we go
Kiwango ambacho tunaenda
is to bear testimony
ni kupata ushuhuda kwenye hii kweli
to this truth that God is alive,
kwamba Mungu yupo hai,
that God speaks.
kwamba Mungu anaongea.
That's all we are doing.
Hicho ndicho tunachofanya.
So if you look at me
Kwa hiyo ukinitazama
and think it's a game
na kudhani ni mchezo,
that I have nothing to do apart from this,
kwamba sina cha kufanya zaidi ya hiki,
it is to your own demise.
ni kwa ajili ya kuharibikiwa kwako mwenyewe.
Better take heed
Bora uchukue na kuelewa
and understand this is a confirmation
huu ni uthibitisho
that God is the one speaking.
kwamba Mungu ndiye anayeongea.
Blue is there
Blue iko pale,
against, and this is not even blue, it's, I don't know, it's not really blue, but kind of, it's kind of black, but not, it's something of that sort.
ni sio blue kabisa, ni kama nyeusi, kitu kama hiko.
Something I'm seeing
Kitu ambacho naona
defeating
inashinda
the white.
nyeupe.
I know it's still not understood.
Najua bado haieleweki.
If there is something that is logical that is supposed to be taking place,
Kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kitokee
and it makes sense to you
na kinaleta maana kwako
that this is what is expected,
kwamba hichi ndicho kinachotarajiwa,
even pertaining that very football game that you are anticipating,
hata kuhusu ile mechi unasubiri kwa hamu,
turn to the unexpected.
geukia isiyotarajiwa,
Turn to the what? Unexpected.
geukia usiyotarajia,
Just because we are going to save it, to use it as a token and a sign.
ambao tunaenda kuitumia kama ishara.
Hallelujah. Okay, I'm gonna talk more
Naenda kuongea zaidi
because I know tomorrow I'm going to have a meeting with my people.
kwa sababu najua kesho naenda kuwa na kikao na watu wangu.
And I will not be there just to interpret anything.
Sitokuwa pale tu kutoa na kutafsiri kitu,
But I'll just be dropping what I'm supposed to drop here in a certain way.
lakini nitakuwa naleta tu kile nilicholeta hapa.
I love what you are expecting from Santiago.
Ninapenda kile unachotarajia kutoka kwa Santiago, matumaini mlionayo.
The hopes you are having. I love it.
Napenda.
It's a good thing to see.
Ni kitu kizuri kukiona
The thing is going. I'm telling you, it's going.
kinaenda.
Say it's going.
Sema kinaenda.
Some are going to shed tears.
Wengi wanaenda kumwaga machozi, lakini wengi
But some, it's going to be a lifelong lesson.
naenda kwa somo la maisha.
A lifelong lesson.
Somo refu la maisha.
This one.
Hili hapa.
I like it because the attention of people is there.
Napenda kwa sababu uzingativu wa watu uko hapo.
People are paying attention to it.
Watu wanazingatia.
So that's why I'm pulled to that.
Ndio maana ninavutwa kwenye hilo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And my main focus is actually with Real Madrid and Arsenal. Macho yangu yamekuwa yakiangalia sana Real Madrid na Arsenal. Why? Because I'm attracted to where many people are focused. Navutiwa na pale wanapoangalia. So I'm not really deep into these other matches so far. I didn't, but I'll take time more to see updates on Arsenal and Real Madrid. That's the thing that we want to ride on. All right? Tunataka sana tuelewe vizuri mechi ya Arsenal na
Yes, sir.
Yes, Papa.
Real Madrid. And based on what I said yesterday, kulingana na niliyoongea jana, till I told you, niliwaambia we want to do the impossible. Tunataka tufanye yasiyowezekana. A win at Santiago Bernabeu. Ushindi Santiago Bernabeu. That's what we want to do. We are looking at loopholes to make that happen. Tunaangalia mipenyo ya kufanya hilo litokee. When I speak like this, it simply means there is that possibility still. Because I told you kuna uwezekano huo pia. This thing where I said some players of Real Madrid, I don't see them. It's like there is a chance for them to disappear. Kuna uwezekano wao kuto kuonekana by injury or red card, whatever. But I looked and I don't see several. Niliangalia nikaona like couple of several wachache. If that thing is still in the atmosphere, or the shocking thing can happen. Kama hicho kitu bado kinaendelea kuwepo, we can turn it for Arsenal win again. Tunaweza kuiweka Arsenal win again. That is why we need to pay attention towards that match. We have to be careful with it. Inabidi tuwe makini sana na hiyo mechi. Okay, so that's it, guys. I'm wishing you a good match, but I will meet you tomorrow. Tomorrow is our day, okay, guys? Tomorrow is the day. Tomorrow is our day. I know you guys are Team Real Madrid, but I'm Team Arsenal. I'm Team Arsenal. So tomorrow,
I support you, Arsenal, my prophet. I support you, Arsenal. We need something tomorrow for Arsenal.
yeah, so tomorrow is a big day.
Prophet,
The big day is tomorrow. So use today to learn. Come here tomorrow for work.
Prophet will
Real Madrid versus Arsenal
Real Madrid na Arsenal
is what is on the air.
ndicho ndo kinachokuja.
This is what is trending right now.
Hichi ndio linalo trend sasa hivi
To the extent everyone is wondering
kwa kiwango ambacho kila mmoja anashangaa nini kitatokea.
what's going to take place. Hey, we have people watching right now.
Tuna watu wanatazama sasa.
You know, people are interested in this thing.
Unajua watu wanaweka uzingatifu kwenye hili jambo.
Where have you been, you guys?
Mlikuwa wapi nyewe watu?
All right, you people of Arsenal,
Kwa hiyo nyewe watu wa Arsenal, nyewe watu wa Galilaya,
you people of Galilee. It's been a white day all along.
imekuwa ni siku nyeupe siku nzima.
It's been a white day all along.
Imekuwa ni siku nyeupe
And things which happen, happen.
na mambo yametokea yametokea.
And what we were talking about last night with people in the football groups
Na tulichokuwa tukiongea usiku uliopita na watu wa group la mpira
was concerning how we can do something for Arsenal.
ilikuwa inahusiana na tunawezaje kufanya jambo gani kwa ajili ya Arsenal.
We began to look at the loopholes, and I told them what to observe.
Na tukaanza kutazamia na nikawaambia nini cha kuzingatia.
So they know what to look out for during that match.
Na wanajua nini cha kufanya katika hiyo mechi.
For smart people, you can decide to go in the second half.
Kwa wale watu makini, unaweza ukaamua kwenda katika kipindi cha pili
Or after, as soon as you see that indication I gave you in the group.
au baada ya kuona ile alama niliyokupa katika group, ukiona unaenda nayo.
When you see it, you go in. For those who listen.
Kwa wale waliosikiliza,
But for those who have come here today, they've missed a lot.
kwa wale waliokuja leo wamekosa vingi, tumesema mengi katika grupu usiku uliopita.
We've said a lot. In the group last night, 2 times we had a meeting.
Mara mbili tulikuwa na kikao.
The second meeting, most of the people,
Kikao cha pili, baadhi ya watu walikuwa wanafanya mambo yao.
they were doing their things. We just had 20 people, if I'm 18 to 20 people.
Tulikuwa na watu kama 18 mpaka 20.
So I spoke to them and I taught them some few things.
Kwa hiyo niliongea nao na nikawafundisha mambo machache.
So those in the group and they are not present that day, that's really nonsense.
Kwa hiyo wale walikuwa katika grupu na hawakuwepo live hiyo siku, hiyo sio nzuri.
But I want to speak something.
Lakini nataka nizungumze jambo na nimeshafanya.
And I've already done. You know, it's very difficult to get what I'm saying
Ni ngumu sana kupata ninachosema kama hujazingatia.
when you are not paying attention. I speak like I'm not speaking.
Nimezungumza kama sijazungumza.
The question is, who is going through and who is winning?
Swali ni hili: nani atakayepita na nani atakayeshinda?
So here's the vision.
Haya ni maono.
Ratoza Gea Mankredesh.
Amen.
As I'm standing right here, noise can be heard.
Na nilivyosimama hapa, sauti zinaweza kusikika.
Noise can be heard.
Sauti zinasikika.
And you hear people speaking with a loud voice.
Alafu nawasikia watu wakizungumza kwa sauti kuu.
Don't humiliate us. Don't humiliate us.
Usituzalilishe.
Don't humiliate us.
Usituzalilishe.
And this is the sound from people in Spain.
Na hii ni sauti kutoka Hispania.
This is Spain, Spanish words.
Haya ni maneno ya Kihispaniola.
I don't speak Spanish, but I'm spiritual.
Mimi sizungumzi Kihispaniola, lakini niko kiroho.
Are you hearing me?
Amen.
So it's like they're speaking.
Kama wanazungumza
And a lot is taking place in this area.
na mambo mengi yanaendelea kwenye hilo eneo.
And it's like an explosion.
Na ni kama mpasuko, mlipuko.
It's like an instrument you use to cause an explosion
Ni kama chombo kinachotumika kusababisha mlipuko kimenyanyuliwa.
was pulled off. So we know the end is near because there is an explosion.
Kwa hiyo tunajua mwisho imekaribia, sababu kuna mlipuko.
How many can survive an explosion?
Wangapi wanaweza wakapona kwenye mlipuko?
I would love to. I've given you every sign. There is a very difference, a big difference between the winner of today's match and the one who's going through.
Nimewapa tofauti. Kuna tofauti kubwa kati ya anayeshinda hii mechi na anayepita kwenye hii mechi.
You've got to be careful.
Unatakiwa makini.
I told you I'm going to try and do something for the people in the group, so for Arsenal to win the match. The match is the match.
Nimekwambia katika watu wa group naenda kufanya kitu ili watu wa Arsenal waweze kushinda mechi.
But for those who came back yesterday, the second meeting,
Lakini wale waliokuja jana kikao cha pili niliwapa
I gave you the conditions. I said, until this, you will go all in.
mpaka ikitokea hichi ndo utaendelea.
Until this, I do this, go all in.
Mpaka nifanye jambo hili alafu ndo uendelee.
Go all in on which side? I told you which side to go in.
Nikakwambia uende upande upi.
So I'm here to just confirm on that first.
Kwa niko hapa ili kuthibitisha hilo kwanza.
Laros Kateamantes. I think you have heard what I've said.
Amen. Nafikiri umesikia nilichokisema.
I think you've heard what I said.
Nafikiri umesikia nilichokisema.
I've said it.
Nimesema hivyo.
Don't worry.
Usiwaze.
Yes, tears will be shed.
Ndio. Machozi yatatoka.
But it's not going to be you.
Lakini haitakuwa wewe.
It's not going to be you crying.
Utakuwa wewe unaelia.
My people, it's not going to be you.
Watu wangu hamtalia.
Hallelujah.
Amen.
Collective gasp swept through the Bernabeu as Real Madrid's star player crumpled to the ground in the 76th minute. A heavy landing on his right ankle, following a challenge from an Arsenal defender, resulted in a sickening twist. The severity of the injury was immediately apparent, as the player wreathed in pain, clutching his ankle. Medical staff rushed onto the pitch, tending to the injured star. The crowd watched anxiously as he was stretchered off, his face contorted in agony. The injury, confirmed as a right ankle sprain, dealt a devastating blow to Real Madrid's hopes. With their star player sidelined, the already uphill battle against Arsenal became even more daunting.
So Real Madrid make three changes from the weekend with David Alaba, Jude Bellingham and Vinicius Junior all back and starting. Eduardo Camavinga is suspended. Fede Valverde stays in midfield. Kylian Mbappe's domestic suspension doesn't count in the Champions League. Emirates tonight. Thomas Partey's fit despite a knock at the weekend against Brentford. That's significant. Timber, Lewis-Skelly, Odegaard, Saka and Merino all return to the starting lineup. David Raya has 6 clean sheets in 10 Champions League games.